Huko tuende katika habari za michezo za kimataifa. Rais wa Cote d'Ivoire Alassane Ouattara amesema nchi yake ina uwezo mkubwa wa kuandaa peke yake michuano ya mataifa Afrika yani AFCON ya mwaka 2021 na hahitaji kushirikiana na nchi nyingine yeyote. Kumekuwa na maoni tofauti hasa baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kuongeza idadi ya timu shiriki kwenye michuano ya mataifa Afrika toka timu 16 hadi timu 24, na mwenyekiti wa kamati ya CAF ya kuandaa michuano hiyo ya AFCON Amaju Pinnick amenukuliwa akisema ongezeko hilo la timu litawafanya kujaribu kushawishi baadhi ya nchi za ukanda mmoja kuweza kuandaa michuano hiyo kwa kushirikiana, kauli ambayo imemfanya Rais Ouattara kusema wao wanakubaliana na maamuzi hayo ya kuongeza timu na kwamba nchi ya Ivory Coast ina miundombinu ya kutosha kuweza kuandaa michuano hiyo ya 2021 peke yao, na kutolea mfano kuwa hivi karibuni waliandaa mashindano ya nchi zinazoongea lugha ya Kifaransa ambapo wanamichezo 4,000 walishiriki toka kwenye nchi 54. Mwisho akamalizia kwa kusema pamoja na kuwa na miundombinu ya kutosha, ila kuanzia sasa wanajaribu kuongeza na kuboresha miundombinu mingine tayari kwa michuano hiyo ya mataifa ya Afrika ya mwaka 2021. Jamaa hawataki kushirikiana na watu. Haya. Jiji la Los Angeles la nchini Marekani limethibitishwa rasmi kuandaa michuano ya Olimpiki ya mwaka 2028 na kuliachia jiji la Paris la nchini Ufaransa kuandaa mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2024. Kulikuwa na mvutano wa majiji hayo mawili ambapo yote yalikuwa yakitaka kuandaa mashindano ya mwaka 2024, lakini kwa maamuzi hayo ya jiji la Los Angeles basi mvutano huo umemalizika. Taarifa zinasema Los Angeles ilikubali kuandaa mashindano hayo ya 2018 baada ya kuahidiwa kupatiwa msaada wa kuandaa mashindano hayo tofauti na yale ya 2024, ambapo msaada huo utakuwa wa kifedha ambazo ni kama kufidia toka kuandaa mashindano ya 2024 hadi 2028, na pia watapewa msaada wa kuendeleza wanamichezo chipukizi kwa ajili ya mashindano hayo ambayo wao watayaandaa. Kwa upande wake, meya wa jiji la Los Angeles Eric Garcetti amesema wanairudisha tena michezo hiyo kwenye jiji lao ambalo lilishaandaa mashindano hayo mara mbili huko nyuma mwaka 1932 na 1984, na kwamba makubaliano hayo na jiji la Paris ni mazuri mno kwao. Nafikiri labda baada ya kupewa huo mpunga mbozi kwamba kuahidiwa kuandaa mashindano na kupewa msaada wa fedha, mzee akaona kwamba ni mazuri kwao, kila laini tu.
Yeah, ni kweli lazima kubali kwa.